Team building meeting. Malengo yake ni matatu. La kwanza ni kushare vision yetu sisi. Mheshimiwa Waziri atashare vision na viongozi. Kuna viongozi wengi. Kwanza wenye viti hawa hawakuanza kazi kwa wakati mmoja, wala wakurugenzi wakuu. Wameanza kazi kwa wakati tofauti. Kuna wengine wanaisikia BBT, wanaisikia Agenda 1030 kwenye vyombo vya habari au wanaelezewa na wakuu wao wa taasisi. Na habari ile au taarifa hii inaweza ikawa communicated differently na wakawa na uelewa tofauti. Kwa kwanza tumeamua tukae pamoja kwa sababu sisi is a one family, is a one team. Wenye viti na wakurugenzi wa taasisi na wakuu wa idara zetu wa Wizara ya Kilimo tuzungumze kwenye vision yetu for the next 10 years. Baada ya hapo tutajadiliana, tutauliza maswali na ufafanuzi utatolewa. Lakini vision ni moja. Jambo la pili muhimu ni approach ya kutekeleza vision hiyo. Wakati wa presentation ya vision hapa mtaona tunazungumzia upatikanaji wa mbegu, utaona tunazungumzia miundombinu ya umwagiliaji, utaona tunazungumzia mbolea, utaona tunazungumzia huduma za ugani. Taarifa hizi zimezungumzwa kwa miaka mingi tu. Jambo la pili baada ya vision ni approach ipi tumeamua kuitumia kutekeleza vision yetu. Hiyo ni lazima tukubaliane, kwa sababu inawezekana tunazungumza na wakuu wa taasisi kama watendaji wenzetu wa kila siku, lakini approach hiyo haijakuwa shared na wakuu wa wenye viti wa bodi hizi au wa taasisi husika. Hivyo kwenye utekelezaji unaweza kutokea utofautiano kutokana na approach ambayo imekubalia kutumika. Kwa lazima tukubaliane na approach, na tumeona ni vyema tushare approach yetu. Lakini jambo la tatu baada ya kushare approach hii ni ownership. Ni vyema tunapokaa kwenye kikao, tunapoamua kwenda njia moja, siku ya mwisho tu own approach, to own vision, ili siku ya mwisho tunapozungumza utendaji au utekelezaji wa jambo fulani, sio swala la mkuu wa taasisi au mkuu wa bodi, bali ni swala la mwenyekiti kwa maana ya bodi na secretariat au kwa maana management ya bodi husika au taasisi husika kwenye kutekeleza jambo fulani. Kwa lazima tufanye ownership kwa sababu tumekuwa baada tumekaa miaka mikate, viongozi hapa wengi wamekaa kati ya miaka 3 mpaka 1 sasa. Ukimwacha Mheshimiwa Naibu Waziri ambaye ana miezi 2. Katika kipindi hiki tumepata mafanikio mengi, na nitoe shukrani zangu sana kwa viongozi wenzangu wenye viti na watendaji. Tumekutana na changamoto nyingi sana katika kutekeleza majukumu yetu, lakini tunadhani tunaweza tukaenda kwa spidi kubwa zaidi tukielewana na tukiwa na ownership. Na kwenye kufikia ownership, maana yake kwenye mazungumzo haya tunategemea pia maoni kwamba jambo hili nadhani lingefanyika vizuri hivi, sio kama nyewe mnavyodhani. Na this is the platform ya kujadiliana jambo hilo, ili tukitoka huku tumekubaliana. Wanasema Mheshimiwa Waziri, kujadiliana ndani ya kikao ni jambo zuri na ni jambo linaruhusiwa. Baada ya kikao mkikubaliana ni lenu wote, kwamba tukitoka hapa tumekubaliana hii ndio njia ya kwenda, tutalitekeleza hivi, na kama kuna maoni ya kubadilisha njia ile, basi tutakutana kwenye platform kama hii ya kurekebisha jambo hilo, ili siku ya mwisho tukihesabu mafanikio na tukihesabu changamoto, tuhesabu ni mafanikio yetu wote na changamoto zetu zote wote. Tunapenda ukifika umekutana na hoja barabarani uweze kuijibu kwa sababu tuliizungumza pamoja. Usiseme hii ni ya waziri wa kilimo hii, hata mimi mwenyewe sielewi. Watu wakiona sasa kama mwenyekiti wa TARI haelewi jambo hili, afu waziri wa kilimo anasema TARI ifanye hivi, basi kuna changamoto. Tuseme hili tuliliamua, tumeamua kulifanya hivi. Hiyo changamoto kama ipo tumeichukua, tutaijadili na tutaitatua pamoja. Kwa hiyo ndio njia ambayo tumeamua kwenda nayo. Kwa hiyo tukasema inawezekana wale wenye viti wetu au baadhi ya wakuu wa taasisi hatujazungumza nao, hatujawaambia, tuzungumze nao, tuwaambie, lakini pia tuwasikilize. Kwa hii ni kwa ufupi sana, Mheshimiwa Waziri na waheshimiwa viongozi wa wizara na taasisi, ndio objective ya kikao chetu cha leo.